Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu siku nyingine nzuri ya leo tunapokwenda kujifunza masomo ya mapishi kwa vitendo, na siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukatumia mchele wa kahawia au mchele wa brown kuweza kutengeneza wali maua. Na mchele wa brown ni huu kama ambavyo unaona hapo kwenye screen mpenzi mtazamaji, ni mchele ambao umepitia hatua moja ya kukobolewa, kwa sababu ili kuweza kupata mchele mweupe inabidi mchele upitie hatua mbili za kukobolewa. Hatua ya kwanza ni kutoa ile ganda la nje, na hatua ya pili ni kutoa ganda jingine jembamba la juu ambalo hili likitolewa ndipo tunapata ule mchele mweupe. Na mchele huu wa brown una vitu vingi ambavyo huwezi ukavipata kabisa kwenye mchele ule mweupe, na moja hivyo vitu ni madini pamoja na vitamin, lakini pia kuna protein, lakini kuna nyuzi nyuzi nyingi sana kwenye huu mchele wa kahawia au mchele wa brown. Kwa mchele huu kuwa na nyuzi nyuzi nyingi kunasaidia kudhibiti kiwango cha sukari kinachoingia katika damu, lakini pia nyuzi nyuzi hizi zinatumika kwa ajili ya kusafisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, jambo ambalo hauwezi ukalipata kwenye wali mweupe, na ndio maana wali huu wengine wanapenda kuita wali wa watu ambao wana kisukari, kwa sababu ni wali ambao una nyuzi nyuzi zinasaidia kudhibiti kiwango cha sukari kinachoingia katika damu. Kwa hiyo huu wali pia katika mapishi yake kuna changamoto kidogo, kwa sababu unahitaji maji mara mbili ya ujazo wake. Kwa hiyo kama umepima mchele wako kwenye kopo likajaa, manake maji yanayohitajika kuivisha huo mchele yanapaswa kuwa mara mbili ya kile kiwango ambacho ulikipima cha mchele, jambo ambalo kwa mtu ambaye hajawahi kuupika huu mchele anaweza akaona ni kana kwamba anakwenda kupika bokoboko, lakini sivyo. Basi pasina kupoteza muda, atakwenda moja kwa moja kwenda kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukatumia huu mchele wa kahawia kwa ajili ya kuandaa pishi zuri lenye rangi nzuri na lenye kuvutia. Kwa mahitaji yetu tutakuwa tunahitaji cabbage. Cabbage imekatwakatwa vizuri, lakini pia kitu kingine ambacho tutakitumia ni carrot, na hizi carrot zimekatwa katika vipande vidogo vidogo, lakini pia na viazi ulaya au viazi mviringo, pia mafuta ya kula kidogo, lakini pia na vitunguu maji vilivyokatwakatwa vizuri na mchele wetu wa kahawia au mchele wa brown. Na pishi hili ni zuri kwa wale watu kama mimi ambao hatupendi kupikapika vyakula vingi sana ndipo tuweze kupata mlo kamili. Natamani kama kungekuwa na uwezekano wa kuweza kupata chakula kimoja ambacho kina virutubisho vyote ambavyo ninavihitaji na ikawa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njema. Kwa hiyo weka mafuta yako, alafu kisha weka mchele wako kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo changanya vizuri katika moto wa chini, yani kama una ukaanga fulani hivi kwa muda. Na baada ya hapo basi utakwenda kuweka vitunguu vyako na kisha changanya na mchele wako huu vizuri kabisa kama ambavyo inaonekana hapa. Usiwe na haraka mpenzi mtazamaji, vitu vizuri mara nyingi vinahitaji muda kidogo na vinahitaji uzingatiaji wa makini, sivyo unaweza ukaharibu na baadaye ukachukia kitu maisha yako yote. Na moja ya vitu ambavyo watu wengi walijaribu vikawashinda ni huu mchele wa rangi ya kahawia. Wengi wanajaribu kuupika, inakuwa ni changamoto, ladha inakuwa hakuna, wakati fulani unakuwa kama makande na vitu vingine kama hivyo, na inafanya usivutie kabisa kabisa kwa sababu ya kutokujua jinsi ambavyo mchele huu unapaswa kuandaliwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia maelekezo. Maji ambayo yanaweza yakauivisha huu mchele ni mara mbili ya kiwango cha mchele wenyewe. Kwa hiyo kama kuna kopo la nusu lita, nusu kilogram ndio ambalo umetumia kupimia mchele wako, hakikisha unapima makopo hayo hayo mawili yaliyojaa ya maji, ndio mchele wako utaiva, isipokuwa labda kama unatumia rice cooker. Kama unatumia rice cooker basi unaweza ukafuata maelekezo ya kwenye rice cooker, lakini kama unatumia tu chombo cha kawaida hakikisha maji yako ni mara mbili ya kiwango cha mchele ambao unatumia.
Baada ya hapo basi utakwenda kuweka maji. Weka maji ya kutosha kama nilivyokuambia kwenye utangulizi. Huu mchele unakunywa maji kweli kweli. Kwa hiyo kama maji yako yalikuwa ni kopo, kama mchele wako ulikuwa ni kopo moja, basi tambua makopo mawili yanahitajika kwa ajili ya kuivisha. Na ukiweka chini ya hapo utapata chakula ambacho ni kigumu na ni kibichi kabisa kabisa. Kwa hapa nimeweka maji kama robo tatu hivi ya yale ambayo yanahitajika, alafu nafunika chakula changu hadi atakapokauka. Baada ya kuwa mchele wetu na vitunguu vimekaa vizuri kabisa na chumvi, basi tutakwenda kuweka cabbage pamoja na carrots pamoja na viazi ulaya. Na carrots pamoja na viazi ulaya vimekatwa vipande vidogo vidogo, na ili kuweza kusaidia kwa maji machache ambayo nakwenda kuyaongeza yaliyobaki kuweza kuivisha huu ubwabwa, basi vitu vyote viweze kuiva vizuri. Kwa hiyo kama umekata viazi vyako, karoti zako kubwa kubwa sana, basi unaweza ukaziweka safari fulani hivi ya katikati kuelekea kuiva, lakini usiviweke pamoja na huu mchele kwa sababu vitarojeka, vitapotelea humo na baadaye chakula chako hautakifurahia kabisa kabisa. Kwa baada ya kuwa nimeweka vitu vyangu hivi, nitakwenda kuvichanganya vyote vizuri kama inavyoonekana hapo, alafu utabanika ubwabwa wako kwa moto wa chini kabisa kama unatumia gesi, au basi kama unatumia mkaa, toa mkaa wako wote hapo chini, acha lile joto la jiko liweze kuivisha mchele wako vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo unaona ubwabwa wetu umeiva vizuri na vitu vyote vimeiva vizuri na umechambuka vizuri na ni mtamu, ladha yake ni nzuri, na tuna uhakika wa kupata virutubisho vingi kuliko vile ambavyo tungevipata kwa kupika wali mweupe na vitu hivi vingine vyote ambavyo tumevitumia hapa. Kwa kama ulikuwa hujawahi kujaribu, hujawahi kusikia habari za mchele huu, basi natumaini kwamba video hii imekusaidia kuweza kusikia na unaweza ukajaribu. Basi mpaka hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo, na ikiwa kuna kitu ambacho umejifunza, basi usisahau kutuachia maoni yako, lakini usisahau pia kubonyeza button ya like. Kama hauja subscribe kwenye channel yetu, basi bonyeza hiyo button ya subscribe ili kuweza kupata masomo mengine mengi ya lishe, lakini pia na masomo mengine mengi kutoka katika neno la Mungu. Lakini pia kama umeona ni somo zuri ambalo unaweza ukashare na ndugu na jamaa na marafiki, pia kuna button ya kushare hapo chini. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, bye bye.